Samahani madam.
Wewe njoo hapa. Njoo hapa. Unajua madhara ya kusema hiki ulichokiona hapa? Kwa msaada tu na kuonya, usiseme chochote. Unanisikia?
Boss lady, boss lady, shining like the sun. Boss lady, boss lady, ain't scared of no one. Ubinafsi na madaraka, lakini yeye huinuka. Mapenzi moyoni anapenda hata anapochoka. Wanasema maisha ni mchezo wa kisu, lakini yeye anaendeshwa na hisia tu. Moyo wake ni ngome, hawezi kuvunjwa. Anatawala kwa upendo bila kufinyangwa. Jua linapozama bado anang'aa, hakuna giza.
Karibu.
Wenzako wako wapi?
Nafikiri
Hebu ongea haraka haraka wewe. Una shida gani kwani?
Nafikiri bado hawajafika madam.
Hivi nyie mna shida gani? Au hii ofisi mnaichukuliaje nyie? Oh. Naona mazoea yenu yameanza kuvuka mipaka sasa. Yaani kila kitu sasa hivi kimekuwa na kasoro. Hebu fikiria, mimi bosi nafika kazini kabla ya mfanyakazi.
Lakini bosi, muda kuingia kazini naona bado. Mimi niliwahi kwa sababu kuna vitu vya msingi nitakiwa kuvifanya.
Unaongea kuhusu nini wewe? Ina maana mimi sijui mambo ya muda eh? Eh? Yaani unataka kuniambia mimi sijui?
Si unaona hata saa 2 yenyewe bado hajafika. Madam. Umependeza sana.
Wewe, hiyo sio kazi yako. Stupid.
Lazak, naomba tuongee pembeni kidogo.
Haina shida, unaweza kuzungumza tu hapa.
Ni mazungumzo private kidogo. Ndio maana nimekuomba tuongelee pembeni.
Mazungumzo aina gani mpaka unashindwa kuongea?
Ni bora ungemsikiliza kwanza, kwa sababu hujui anataka kukuambia nini.
Sawa.
Nakusikiliza.
Lazak, inamaanisha ukumbuki mambo yote tuliyofanya pamoja enzi za mapenzi yetu? Au inamaanisha kwamba mimi sikuwa na nafasi kubwa kwako? Mimi pia ni binadamu Lazak, nakubali nilikosea. Lakini haina maana kunilipiza kama hivi kutoka na mfanyakazi mwenzangu. Lazak, na hapa hivi ukinikubalia tena, ukikubali turudi kuwa pamoja, nitabadilika, nitaacha kila kitu kwa ajili yako. Tafadhali Lazak, bado mimi nakupenda, nakuhitaji katika maisha yangu. Nakuomba usiwe hivyo. Unazidi kunikazia sana. Nipo tayari nimekurekebisha nilipokosea. Nakuahidi sitorudia tena. Tafadhali, nakuomba.
Umemaliza? Nilikupatia nafasi mwanzoni na ukaichezea. Hasa sijui ni nafasi gani nyingine unahitaji. Mimi naona sana kujipotezea tu muda. Kwa hiyo fanya kazi. Na pia mimi kwa sasa na enjoy nikiwa na Zuu. Kwa hiyo sitotaka kuona ukitia dosari penzi letu.
Lazak bwana, mimi pia ni binadamu. Inamaanisha Zuu hakosei?
Boss lady, boss lady, shining like the sun. Boss lady, boss lady, ain't scared of no one. Ubinafsi na madaraka, lakini yeye huinuka. Mapenzi moyoni anapenda hata anapochoka. Wanasema maisha ni mchezo wa kisu, lakini yeye anaendeshwa na hisia tu. Moyo wake ni ngome, hawezi kuvunjwa. Anatawala kwa upendo bila kufinyangwa. Jua linapozama bado ana
Oh, Mr. Alvin.
Hey.
Karibu.
Asante.
Mambo.
Poa, vipi? Mimi nikajua tayari umeshaenda kula, kumbe bado upo hapa.
Hapana. Kuna vitu naviwekea sawa kidogo kwenye mashine, kwa hiyo nadhani sio muda nitaenda kula. Vipi?
Mimi ndo naelekea zangu sasa kupata msosi.
Sasa mimi nafikiri ungenisubiria tu kwa sababu nimbakishe kidogo tu hapa namalizia. Alafu tuongozane pamoja kwenda kula.
Kaka. Havitochukua muda mrefu sana maana sielewi huku tumboni.
Hapana, namalizia tu. Kwa hiyo ungeketi hapo nisubiri dakika chache tu.
Poa.
Ana, una roho mbaya wewe. Kwa hiyo uliona ukinisubiri tukaenda kupata wote lunch, nitafaidi ama?
Amna shoga yangu, nilikuwa na mambo mengi. Alafu na vitu vingi sana ofisini kwangu. Kwa hiyo nikaamua nitoke tu mara moja nikale then nirudi niendelee na kazi. Yaani tatizo lako unabeba vitu sana. Yaani unabeba vitu sana. Sasa kitu kama hiki kitu kibeba jamani.
Happy, kuna kazi nimeiacha ofisini, naomba ukafanye.
Samahani madam. Ningeenda lakini kuna kazi hapa aliniachia Madam Nice. Naomba umwambie mtu mwingine ambaye hana kazi.
Kwa hiyo wewe huwezi nikakuagiza kitu ukafanya eti kisa umepewa kazi na Nice kweli?
Hapana madam, sijamaanisha hivyo.
Ila ni nini?
Ila hii oda ambayo naifanyia kazi nimeambiwa niikabidhi haraka sana. Ndio maana nimekuomba umwambie mtu mwingine au hata Ana.
Ah, kwa hiyo sasa hivi wewe umeanza kujipangia masheria sasa. Nimpe nani kazi nani nisimpe, si ndio hivyo? Sikiliza. Acha unachokifanya, nenda ofisini kafanye kazi yangu. Sasa hivi namaanisha. Nice, umenielewa eh?
Huyu madam kazidi bana. Sio anajikuta nani yani. Anajisikia. Na angekuwa CEO huyu. Huyu. Sijui ingekuwaje humu ndani. Hii kampuni ingekuwa muda wote inawaka moto tu. Hapo tu kapewa asimamie mambo hivi, lakini angalia anavyotupelekesha.
Kaka, kamdomo wako. Angalia usije ukauponza ndugu yangu. Maana kulia kwako hapo kuna kashushushu hapo. Shauri yako.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Kwani mimi mtaja mtu jina hapa? Mbona kama unajishtukia? Au kwa sababu ndo tabia zako?
Neli, sitaki upite kwenye njia zangu. Nitakufanya kitu kibaya. Uendelee kunifuatilia, alafu nitakuonesha ni kitu gani ambacho utaweza kukifanya nikiwa kwenye hii kampuni.
Kaka, sasa ndo mambo gani unagombana na watoto wa kike? Ona sasa amejisikia vibaya, amenuna. Ndo nini sasa? Unazingua bwana.
Aha. Haya. Mimi yangu macho tu ndugu yangu.
Boss lady, boss lady, shining like the sun. Boss lady, boss lady, ain't scared of no one. Ubinafsi na madaraka, lakini yeye huinuka. Mapenzi moyoni anapenda hata anapochoka. Wanasema maisha ni mchezo wa kisu, lakini
Happy.
Niambie.
Mambo.
Poa. Karibu.
Asante. Naona uko busy mwenyewe.
Ndiyo, tunamalizia majukumu.
Sasa bwana Happy, samahani kidogo eh. Mimi kuna jambo moja ambalo limenitatiza sana. Na nimekaa nimefikiria, nimeona suluhisho langu ni kwako. Samahani lakini kwa kukusumbua eh.
Alvin, wala huna haja ya kuomba msamaha. We, kwa kitu chochote unachokihitaji kwangu, kuwa huru tu.
Nashukuru sana Happy kwa kunipa wakati wako. Na pia nashukuru sana kwa kukubali kunisikiliza nachotaka kukwambia. Happy, nimekuwa ni mgonjwa wa maradhi ambayo yananisumbua kwa muda mrefu sana. Na nimezunguka kila kona kutafuta tiba, lakini nimeshindwa kuitafuta peke yangu. Nimekufuata kuja kukueleza maradhi ambayo yananisumbua kwa sababu nahisi wewe unaweza ukawa ni sehemu ya kupata tiba ninayohitaji.
Niambie, nakusikiliza. Kuwa huru.
Nampenda sana Ana, na amekuwa akidhulumu furaha yangu kwa muda mrefu sana. Anautesa sana moyo wangu. Nimekuwa nikikosa amani kila ninapomuona, na ninakosa kabisa furaha nafsi yangu kila ninapokosa nafasi ya kuzungumza naye. Happy, Ana ni rafiki yako kwa karibu sana. Ndio maana nimekufuata hapa kuja kukueleza hisia zangu juu yake. Nina imani kubwa sana juu yako, unaweza kunisaidia kufikisha ujumbe wangu. Sielewi ni kwa nini amekuwa akinichukulia kama adui, na siamini kama mimi kumpenda yeye kwangu mimi kuwa ni dhambi, ila ni moyo wangu umeshindwa kuzuia hisia zangu kwake. Nampenda sana Ana, na kuomba na ninachokihitaji kwako uweze kuzungumza naye, na imani atakuelewa. Na kuomba sana hivi.
Alvin, unajua Ana ana mambo mengi sana. Ana hajatulia kabisa na hawezi kabisa kukubali kuwa na wewe, na hata ikitokea amekukubali, sidhani kama mtadumu, kwa sababu wewe mwenyewe unajua jinsi Razaki alivyokuwa anampenda Ana, lakini alimshindwa. Sembuse wewe utamuweza? Lakini mbona hata mimi mwenyewe mzuri tu, kwa nini usinitongoze mimi? Wewe mwenyewe unaona mtoto mzuri, mtoto bodi kinanda, flat tummy, twiga fulani hivi. Afu unajua mtoto nabebeka. Afu unajua nini Alvin? Unajua watoto kama sisi huwa tunakuwa na maajabu fulani hivi ambayo wenzio wajanja wanajua. Subiri, nitakuonesha uumbaji wa Mungu. Mtoto fulani hivi kiuno nyigu, mali safi, inafaa kabisa kwa matumizi.
Hebu niache wewe. Koma wewe. Alafu kumbe wewe mwehu eh? Sio mzima kabisa wewe. Ukistaajabu ya Musa ya Firauni hujayaona. Una mali gani safi wewe? Hivi umejiangalia wewe ulivyo? Huna nyama mtu, mfupa na ngozi. Asa wewe nikiwa na wewe kwenye 6 kwa 6, baadaye nivunje kitanda, si nitakuvunja wewe? Alafu sikia nikwambie Mbwepi, sawa? Wewe sio vitu vyangu hata kidogo. Wewe mimi nikiwa na wewe naona kabisa hichi ni kitu cha hatari. Unaweza ukanitoboa muda wowote. Mtu gani wewe? Cheki mifupa ilivyochomoza. Alafu embu usitake nikufuru uumbaji wa Mwenyezi Mungu, sawa? Wewe sio vitu vyangu hata kidogo. Nilikuwa nakuona una akili mwenyewe, uko smart, wanasema wadada warefu wembamba wanakuwa kumbe machizi eh? Hujitambui hata kidogo wewe. Nikupeleke wapi mimi? Unajishebedua shebedua hapo hapo ndo umemaliza. Eh? Umemaliza mwenyewe ukaona kabisa hapa nimempata Alvin. Hebu mwangalie Ana. Eh? Mtoto ukiwa mbugani, watalii wana enjoy kuangalia ule mzigo. Nyama nyingi, nyama nyama zile. Sasa wewe si dimbwi la supu wewe, mimi nakupeleka wapi? Hii. Shaniharibia mood yangu kabisa yani.
Alvin, hebu acha ushamba. Wanawake wembamba ni watamu bro. Halafu wanawake wembamba ni mikuki, tena mikuki inayochoma.
Kwa hiyo unataka na mwili wangu mimi uugeuze chujio sasa. Unitoboe toboe kila mahali. Kumbe unajijua kabisa wewe ni mkuki.
Sikia wewe mfupa, sawa? Acha kufikiria ujinga. Mimi huwezi kunipata. Huna hicho kitu cha kunishawishi hata kidogo, hata kidogo. Hata kama ningekuwa kipofu, ningepapasa tu mwili wako, ningeona hichi ni kitu cha hatari chenye ncha kali. Kingeniacha na tetanus. Kaa mbali na mimi. Sawa wewe?
Alvin!
Nyonyo nyonyo.
Wewe vipi? Mbona cheka cheka sana, umeongezewa mshahara nini?
Ningeongezewa mshahara, ningeshakwambia.
Sasa kipi kinachokuchekesha?
Si yule Hepi. Sijui ana matatizo gani maskini yule mtoto.
Kafanya nini tena?
Hepi ni rafiki mkubwa sana wa Ana. Nadhani unalifahamu hilo. Basi na mimi nikaona ni opportunity kwangu, naweza nikaitumia.
Umefanya nini? Hebu nyoosha maelezo.
Nilienda kumweleza ni jinsi gani ninavyompenda Ana. Unajua marafiki wakikaa kuzungumza kinaweza kikatokea chochote.
Ina maana bado unahangaika na Ana, Alvin?
Kaka, hicho sicho ninachotaka kukueleza.
Haya, baada ya kumueleza kilitokea nini?
Unajua kuna muda nikikaa nahisi kama na nuksi hivi. Sijui maji ya bahari nitapata wapi ili nioge. Eti Hepi ananitaka mimi. Ama kweli heri 50 nzima kuliko 100 mbovu.
Alvin, mbona hiyo ni fursa kwako? Tembeza bakora babu.
Wewe unaongea nini Neli? Mimi nimeshakwambia namtaka Ana. Wewe uelewi nini hapo?
Alvin, bora ubaki na Happy. Kwanza katulia sana kuliko hata huyo Ana. Demu hajatulia na ana mambo mengi. Hata kama ukifanikiwa kuwa naye, trust me bro, hamwezi kudumu kwenye mahusiano.
Neli, sijakushirikisha ili uniambie ipi nyekundu, ipi kijani. Na macho ya utambuzi naona.
Wewe ni rafiki yangu na kama unakosea lazima nikurekebishe.
Kaka, huna nafasi ya kunirekebisha. Una nafasi moja tu ya kunishauri. Na usisahau, naweza nikapokea ama nikakataa.
Kwa umekasirika. Haya.